Sina mbele wala nyuma. Ile pesa niko nayo yote nataka niweke kwa Brighton, tuone kama watoto watapatikana.
Wapi Jehova? Shuka tegemeo langu.
Hello guys, manze, People hapa manze, the Brighton Thee PL channel. So guys, mnaelewa venye Brighton anaendelea hapo hivyo. Bado ako na stress, bado anaendelea. Yaani sijui nitasema aje sasa. Me like, yani guys, hii story haijakuwa rahisi kabisa. Hapa hivi niko na mama ya Angie B, amekuja kutembelea PL, lakini PL like hataki kuonekana kabisa, pia like anaumia. Like anafeel vibaya kabisa na nimetembelea na mama Angie B hapa hivi at least. Sijui inakuaje, tujaribu kusaidiana mawazo lakini vile amekuja yani haijakuwa rahisi. Oh. Kwa umesema sijui mtoto wako like
Sasa nilikuwa nakuja kuwatembelea kwa sababu nilisikia hii story na sijaelewa vizuri. Sasa nikaona nikuje nione Brighton anielezee venye kumeenda kwa sababu hatujaionana akinipigia simu. Sasa hiyo kitu ikaniuma sana hadi nikaona nifike mahali yako anielezee.
Kama hivyo venye uliona ni vile happen juu like najua ni uchungu lakini venye tu uliona ni vile happen. Like tulitoka Kisii tukapata kuna mtu kabisa kwa nyumba na vitu pia zilikuwa tu ziko yani vitu zilikuwa zimerushwa rushwa kila mahali.
Sasa kufikia hapo mmefikia wapi kujadiliana hizo mambo?
So wase bado tu wanatuitisha pesa. Hiyo ndio kitu wamezidi tu kutuitisha kabisa. Pesa tu ndio wamegwama. Like unajua tujui venye wale wana happen huko, lakini vile tunaangalia kama leo nimeona alikuwa amenini hapo hivyo video. Ndio Brighton mwenyewe like Brighton mwenyewe hata hajielewi. Brighton yuko tu.
Sasa kama yuko na nilikuwa nataka nimuone yeye mwenyewe, tuonane anielezee mwenyewe. Siwezi nikamuona kwa saa hii.
Hata ukiona Brighton mtaanza tu tena kulia kwa hii nyumba nyinyi wote. Brighton sijui hata kama mnaweza saidiana.
Na mjasikia mbali hata na mtu yoyote hata wapi.
Ni kitu inakuwa tricky kabisa. Ile imekuwa ngumu kabisa kabisa kabisa. Like sijui tuongee nini.
Sasa ati wanasema wanataka pesa ngapi?
Nataka 5 million.
5 million. Na kufikia hapa hamjachanga changa hata kidogo.
Kama 5 million si pesa kidogo, hata mwenyewe unajua. Hiyo ni pesa yenye hata sijui naweza kwambia aje, hiyo si pesa kidogo. Yaani sijui naweza kwambia aje 5 million. Sijui kama unaelewa meaning ya 5 million.
Sasa mnasema watoto sasa ikikosekana watapotea kabisa.
Hivyo ndivyo wanaendelea kututishia. Hivyo ndivyo like hao wanaendelea kututishia na wanasema kama hatutatoa hiyo pesa, hiyo familia hatutaiona tena.
Sasa mtoto wangu na ndio tegemeo langu. Nasema mtoto Mungu wangu. Sasa mtoto wangu amepotea. Ati sitaimuona tena. Mungu wangu. Haki kwa Mungu. Wanasemekana wamepotea kabisa.
Hivyo tu ndio nasema like kama hatutatoa 5 million hakuna kitu yoyote ita happen.
Unajua hata mimi niko na pesa yangu nimeweka weka. Sijui unaniambia naweza kuweka wapi. Angalau tuone kama itasaidia mahali. Umechanga kupitia kwa simu gani?
Pia. Ya Brighton.
Hadi hata mimi sijielewi. Hata mimi sijui. Lakini mwenye anaona hii kitu na anaweza kuwa ameona hao watoto, mwenye huruma si atuhurumie yake. Mwenye anaomba maombi hiyo yake siwezi kufika kwa Mungu wake. Hata mapasta wote wapigie simu. Hata kama tuende Mombasa nitafute mama Brighton, tutafute hao watoto. Mimi nimeacha mambo zangu zote na sina mbele wala nyuma. Ile pesa niko nayo yote nataka niweke kwa Brighton, tuone kama watoto watapatikana. Mimi hata tangu niambiwe silalangi, sikulangi. Hata nimesikia wamehama, sijui, sikuwa najua hii nyumba, nimekuja nikutafuta tu.
Angalau nijue wanaweza kuwa wamehamia wapi. Hata nikipigia Brighton simu hatupatani vizuri. Kwa sababu hata yeye ni kama hajielewi ako wapi, anaenda aje. Haki Mungu. Mungu wa neema shushuke. Hmm? Hata unajua mimi nalalanga na mapresha na yangu inapandanga haraka. Hmm? Si uweke hiyo namba ya Brighton hata tutoe pesa, hata mimi sijielewi.
Sijui like hata sijui mama utakwambia aje.
Uweke hiyo pesa, hata mimi nakupatia pini, hata uweke hiyo pesa yote yenye iko kwa hiyo simu yangu yote, nikae mbili. Angalau tuone kama watoto watapatikana haki. Haki Mungu wangu.
Mimi nashangaa binadamu tunaelekea wapi?
Hmm?
Nashangaa binadamu tunaelekea wapi kama
Unajua mimi hata hii kitu venye nimesikia siku ya kwanza ndio siku bila nilikuwa na pressure mpaka nikalala usiku. Sasa jana ndio niliamka nikajiuliza niko wapi. Sasa leo hata nikaelekea na hata sijui naenda wapi.
guys, mimi hata sijui nitaongea nini. Mimi hata sijui nitaambia nini watu hapa.
Hebu nikuwekee pini uweke ile pesa hiyo iko kwa hiyo simu yangu yote. Hata msibakishe ndururu kwa hiyo simu yangu. Hebu tuma yote.
Guys, hatufanyi hivi ya kupenda.
Hmm?
Like tunateseka. Like yani ukiangalia Brighton sasa hata kukula imekuwa tricky. Na ukiangalia watu wengine vile wanateseka pia, unajua tuwezi angalia Brighton peke yake pia.
Mimi nilikuwa nataka ni
Ukiangalia watu wengine pia vile wanateseka huko penye wako.
Hmm?
Like tunakosa kujielewa pia.
Mimi nilikuwa nataka nionane na yeye. Umpigia simu acha akakuja.
Pili yako lakini haiwezi tokea saa hii.
Mimi venye naona watu wanakuja kwao.
Unajua akikuja saa hii hapo itakuwa tu ni stories zingine, itakuwa tu story ya makesi.
Mimi naona watu kila siku wanakuja kwangu wamejaa, wengine wanakuja wazima nakwambia achana na hiyo story. Mimi nilisikia hata sijielewi niko wapi. Hmm? Sasa kutakuwa aje? Haki wenye kuomba.
Lakini mama, yani unajua si tuko hapa tunajua kwa wale watu wanatuombea kwa nje manzee.
Hmm?
Watu tunaomba tu waendelee kuombea Brighton manzee, familia yake at least irudi. Ji kitu
Lakini najua Mungu yuko. Kwa sababu hata kilio chetu kujililia kwetu ni kazi bure, lakini ni ile kibinadamu. Hatuwezi kuwa na mawazo. Lakini Mungu yuko.
na ukiangalia venye watu wanatesa manzee, huwezi imagine kama hao ni binadamu wanafanyiwa hivyo.
Hawa watu, lakini watu wamependwa.
Mimi sijui mbona wanafanya hivyo. Jana wametuma video.
Mm.
Hiyo video nimekuja kupost leo.
Mm.
Akitishia Brighton anataka pesa. Na asipofanya hivyo, kwa familia wataiona kabisa.
Mm. Na sasa tukielekea upande wa serikali kutaenda aje? Hatuwezi tukaenda kwa serikali Mm.
Serikali already ishachukua kesi. Sasa ni DCI inafuatilia kesi. Lakini tuliambia story ya DCI tusiiongelea kwa mtandao.
Mm.
Hao watafanya tu kazi yao chini ya maji mpaka venye watapata hao watu ama mpaka venye hata sijui nitasema.
Mm. Lakini Mungu wangu. Mwenye anaweza kuwa ameona hao watoto si haki apige simu hata tuonekanie haki. Mungu wangu. Watu wa huruma, si mtu hurumia haki. Hawa ni watoto wetu tunawapenda. Naweza kuwa tegemeo letu la kesho na wamepotea. Wenye huruma. Mwenye anaweza kuwa amesikia habari ya hao watoto. Haki. Ashuke atuhurumie haki.
Mama usilie. Usilie. Kila kitu itakuwa sawa. Usilie.
Haki Mungu wangu.
Yaani huku hivi tumelia mpaka tumechoka.
Wewe unaweza.
Usilie kabisa.
Wewe unaweza, hakuna chenye tunaweza. Shuka Mungu wangu ukatutetee.
Mama.
Wacha Mungu wangu ukasikia maombi yetu. Sisi bila wewe hatuwezi haki.
Mama. Mama. Mama usilie. Please.
Haki huyu mtoto wangu nimemsomesha na shida, hata sikuwa navaa, sikuwa nakula.
Unajua si ati ni watu wamekufa.
Mungu wangu. Uko wapi Jehova? Shuka tegemeo langu. Muonekanie na huyu mtoto mdogo hata hana dhambi hata kidogo.
Mama. Mama, please. Please mama. Please. Usilie. Si ati wamekufa. Ni ile tu wako lakini sijui nita.
Sasa nitajuaje kama hawajakufa? Wananiambia pia hawajakufa.
Mama, please. Mama.
Haki mwenye ameona mtoto wangu.
Kuomba tu usilie haki. Ken manze utafanya aje bro? Ken manze sijui nitafanya aje manze. Mimi like sikujua itafikia hapa aje bro. Mam. Mam, usilie tafadhali. Relax. Kila kitu itakuwa sawa. Please. Usilie. Usilie tafadhali.
Acha niamini Mungu atatenda. Yeye ndiye tegemeo la kila jambo.
Usilie haki please. Mimi nakuomba tu. Unajua kila kitu itakuwa sawa. Ken manze utafanya aje bro? Mimi sikujua itafikia hapa bro.
Mtoto wa mume wangu.
Mam, please, please tu nakuomba usilie. Mam. Ken utafanya aje?
Hebu niitie Brighton mahali hapa. Mwambie namuita.
Brighton yuko mam, lakini sasa shida ni moja. Brighton hawezi kuja. Like Mam, please. Mam. Kaa hapa kwanza please. Please tunakuomba. Please. Nakuomba tu. Please. Lucas. Stop it. Please, nakuomba tu.
Najua hata masista wanji wanajua hata hii story watakufa hata wacha mimi. Wenye wanamuona sijui kutaenda aje. Na siwezi nikawaeleza hii story.
Stop. Mam, najua kila kitu kitakuwa sawa. Najua kila kitu kitakuwa sawa. Mimi like niko na hizo hopes. Najua kila kitu kitakuwa sawa. Hadi kama anatishia PL sijui nini nini. Mimi hata sijui like sijui binadamu tunaelekea wapi. Lakini najua kila kitu kitakuwa sawa. Wewe usikuwe na wasiwasi ati wewe sijui nini nini.
Kweli.
Najua kila kitu kitakuwa sawa. Usilie please.
Aki wakikufa afadhali hata mimi nikufe. Nisikie ati hawayuko hata mimi nitakufa. Mungu shuka.
Hata sijui mimi nitakwambia nini for real. Sikujua kama itafikia hiyo place ya nini. Juu mimi najua kama PL angekuwa hapa mimi hata sijui kama ningekuwa naongea like. Yeye pia ako stressed. Hakuna kitu anaongea saa hii. Yaani
Najua venye Brighton najua anapendanga bibi yake hata ni rahisi na yeye kujiua. Sasa hapa tutafanya nini haki?
hata mama sijui mimi yani mimi najua kila kitu kitakuwa best. Itakuwa tu sawa.
Wewe uko sure umemwona?
Leo ametuma video akiwa anawatesa akisema kama tutatuma hiyo pesa. Like kwanza leo ametuma video akiwa mtu huyo hajaonekana, mtoto wa mjukuu wako
Sasa watu wanatesa mtoto mdogo hivi yake na ni malaika kwa nini?
Na sijui kama ni binadamu. Sijui kama ni binadamu ama ni nini.
Ama ni mashetani wametumwa? Ninyi mmeona ni watu ama ni mashetani?
Oh, sijui, yani sijui naweza kueleza aje. Juu ukiangalia hiyo video venye wanatesa hiyo, yani unajua kwanza before atume hiyo video walituma message. Akasema tulikupea 4 days utume pesa na huja hakuna kitu yote umecommunicate. So like acha tukupee for example venye tutafanyia nini familia yako. Akatuma video. Hata sijaonyesha PL hiyo video. Juu najua nikimuonyesha tena itakuwa nini nyingine tu hapo. Akasema tu acha nionyeshe kwa mafani hapa kama kuna maybe wenye wanaweza tusaidia ama wenye hata sijui. Unajua kuna wale maybe wanaona like hii kitu ni kama ni mchezo. Sijui mama mimi hata
Acha tuombe Mungu. Amini niko na haki atatenda.
mimi naamini Mungu ndio kila kitu.
Mungu atatenda ndio kila jambo. Na tuamini. Na mupatie Brighton my ideas. Unajua mahali hapo hata njielewi. Jielewi hata.
Ni kitu haijakuwa rahisi. Haijakuwa rahisi. Juu hawa watu ni wajanja like hata maskari wanatuambia wakijaribu kutrace hizo namba hazionekani. Kuna zenye zinapata zikiwa zimetupwa. Yaani
Na watu walikuja na gari ama walikuja na nini?
walikuja na gari.
Na hiyo gari haikuwa na number plate, haikuwa na nini?
Hiyo video so unajua like kama alikuja na unajua si hawa watu ni wajanja. Alafu nasikia walikuwa na magani sasa huwezi elewa. Unajua sisi hatukuwa Nairobi, tulikuwa Kisii. So like sisi wenyewe hata hatuna full information. Sisi pia si tuko tu. Hatuna kitu yote like mimi nashangaa mtu anatoka tu from nowhere anateka nyara familia yako anaanza kuomba 5 million.
Wewe wacha kuamini Mungu ataenda kutenda. Hata kilio yetu hata nini tunalia kwa sababu mwanadamu lazima kuwe na mawazo, lakini tutaomba Mungu na tunajua ataenda kutenda.
Mimi naamini hivyo. Sidhani kama
Sababu hii ni kitu ya huzuni sana. Hawa ni watu wadogo ndio wanaanza maisha sasa wanahangaishiwa nini?
Sasa Mungu ashukie hao watu wawanene yake. Hata kama wana roho ya chui, hata kama ni ya nini. Aende awashukie, awanenee, waachilie hao watoto. Na kama niko na pesa hata waje hiyo milioni 5 wanaitisha. Mimi ningetoa hata 10. Ndio niwaimbishe hata Mungu aone kweli. Pesa sio kitu kwa hii dunia. Na pesa ni ya kupita. Na ile kitu yenye iko mzuri ni kuwaombea wabadilike. Tusiwaombee wakupe ama wafanye nini. Tuwaombee Mungu akawajaze awabadilishe. Kwa sababu hii kitendo sio ya mtu mwenye ako na akili ama mwanadamu. Hii ni kitendo hata mnyama hawezi akatenda kitendo kama hiyo. Sasa ninyi tutaendelea na kujadiliana tuone venye tutafanya. Hata mimi kwangu silalangi. Hata naonanga afadhali nilale nje ama mimi niende nijirushe mahali na huko nikufe. Hata mimi sijielewi.
Mama,
Nafanya kulalishwa na watu.
kila kitu itakuwa well hivi karibuni.
Hmm?
Unajua kuna wale watu wanaona like sijui ni nini na happen, lakini si tunaomba tu Mungu.
Hmm?
Mi nitafurahia sana nikiona hiyo familia ikiwa imerudi hapa. Mi nitafurahia sana.
Itarudi, kwa imani itarudi.
Mi nitafurahia sana nikiona wakiwa wamerudi.
Kwa imani itarudi. Tuombe Mungu.
Je,
Mungu ashinda, hakuna jambo linamshinda. Na mimi venye najuanga anji wangu ni muombaji na ni mtu mwenye anajua kutumikia Mungu. Na maombi yake haitakosa kufika kwa Mungu. Mtoto nimemlea na njia za Mungu na mimi namwambianga usisahau na Mungu. Mungu ndio kila kitu, na mahali tumefika ni Mungu ametufikisha. Na hakika hata hapo atawashindania.
guys, mi hata sijui nitasema aje.
Hmm?
Mi hata sijui, sina kitu yote ya kuongea.
Hmm.
Yaani hii kitu ilikuja ghafla.
Hmm.
Yaani hata sijui nitaambia nini watu hapa. Mi nimekuja tu hapo for some reason. PL like tumemtoa hapa hivi njia vitu fulani hapo.
Hmm.
Unajua kama angekuwa pia zingekuwa na issue fulani hapo zingine.
Hmm.
Kamwacha kwanza atoke kidogo. At least tukuje tuongee na wewe, tujue vile tutasaidiana.
Hmm. Aki nazimueleza mwambie hata auze kila kitu kwa hii nyumba. Kwani kuna kitu inatoshana na mtu? Si auze kila kitu, auze hata nyumbani waende wauze kila kitu, hata mimi niuze. Tupatiane zote. Na tukae bila. Kuziwa uhai wa mtu ndio kitu ya maana. Auze hata kama ni TV, hata ni meza, kila kitu auze, hata kama atauza leso. Mimi nitajitoa niuze chenye niko nacho, hiyo pesa nimekupatia yote nikae bila. Lakini hao watoto wapatikane. Sababu kitu ya maana kwa hii dunia ni maisha ya mtu. Hizi vitu zote zingine za kupita.
Lakini tunaamini kila kitu itaenda tu sawa.
Hmm? Hmm? Sasa umeniambia kabisa sitaona mtoto. Sasa wengine wamenipotelea na yeye sitamwona na macho.
Brighton tutamuona, lakini ama Ken unaona aje? Mimi naona Brighton akae kidogo penye yako.
Hmm? Huwezi kumpigia simu?
Sasa nikimpigia simu atachukua.
Unajua hata nikimwona nitakuwa nimeridhika kidogo. Nione hela ni kama nimeona hao wengine, hata kama siwaoni. Nimuone tu. Nijue na yeye ako hai.
Lakini mama, kila kitu kitakuwa sawa.
Hmm?
Kila kitu kitakuwa sawa. Ndio tunaamini. Hivyo naendelea kutushukuru.
Mimi niko na miaka mingi sijaipitia mambo kama hii. Watoto wadogo kama wanapotea. Nimepitia mambo mingi sana mimi. Lakini kama hii sijaipitia. Wenye huruma mko wenu tusaidie kutafuta hawa watoto wake. Ama niende nikatafute mtoto mwenyewe, nitampata aje?
Hata sijui nini nitakwambia.
Hmm?
Sijui nini nitakwambia.
Naweza kumpikia?
Ile Brighton akitoka hapa toka asubuhi. Toka asubuhi na afisa, si ati Brighton amejificha ama nini.
Unajua sasa mimi. Hmm.
Alitoka na afisa.
Hmm.
Bado unajua hii kesi haijakuwa rahisi.
Hmm.
So like most, like kila saa wanatoka hapa wanaenda Kiambu. Unajua kitu yote ikitokea napigiwa simu kuja confirm nini na hii hivyo tu.
Hmm. Hmm. Hmm.
So like amepigiwa simu kwanza, si hata amepigiwa, amekujiwa hapa na afisa asubuhi na akamwachilia, mimi nikabaki hapa nikaambiwa atakuwa safe na atarudishwa tu bado hapa.
Hmm.
Lakini naamini kila kitu kitakuwa Sawa.
Sasa mimi sioni venye tutasaidiana na wewe. Mimi ile kitu naona nitafanya, nitaenda nyumbani niuze ile shamba yangu niko nayo, kambuzi kangu kako hapo, kakuku kangu kako hapo, zote nilete. Sasa mimi wacha niende nishughulike, kwa sababu mimi sina amani hata kidogo.
Mama, naelewa hii kitu si rahisi.
Sina amani. Hmm?
Si rahisi like mam, mimi ndo nakaanga hapa na pia mi najua kila kitu venye inaendelea.
Hmm?
Lakini tuendelee tu kumwombea. Ile kitu muhimu ni ya kumwombea kabisa. Kitu muhimu ni tumweke tu kwa maombi. Hata ukienda, kitu muhimu tuendelee tu kumwombea.
Hmm. Hmm.
Hiyo tu ndio tunaweza kuomba tu. Lakini usijipee stress ati sijui nini nini.
Stress lazima ikuwe.
Tusaidiane tu kwa hii ni ya saa hii.
Lazima stress. Lazima stress mpaka watoto wapatikane. Mimi hata nawaambia nikienda hata mimi sijielewi, naweza kukanyangwa na gari, hata mimi sijui naenda wapi, sijui naelekea wapi.
Amen.
Hmm?
Moja pia like familia yake itarudi hapa na atasaidika.
Hmm.
Hiyo tu ndio kitu muhimu.
Amen.
Guys, mi sioni kama nitaendelea kupiga hapo. Ken, naona pia uko na stress sana lakini bro, yetu tuendelee kujikaza. So guys, tuendelee kusupport PL, wale wanamsupport. Huyu ni mama Angie B kama mjui, huyu ni mama bibi ya Brighton. So guys, yani tuendelee tu kusapotiana kwa ile tu kitu yote kidogo uko nayo. Kwa ile kwanza support kubwa sana hapa hivi ni maombi. At least penye wako pia unajua Mungu ndio kila kitu. Hata kama wewe ni jambazi aina gani, unajua ulizaliwa tu na mwanamke kama tu wale binadamu wengine. So like ukifeel unafanya mtu mabaya maybe ndio ujifaidishe, hiyo kitu itakusaidia mahali popote. Sasa hivi unatesa kijana mdogo kama PL ndio upate pesa. Guys, mimi naamini kilicho na mwanzo hakikosi mwisho. So wewe endelea kuji Ken, eti tuachie hapa kwa leo bro. Sema maji tumwachilie pia. Najua tumemweka hapa lakini mama, usikuwe na wasiwasi yoyote.
Mm. Sawa.
Tutazidi kuwaombea. Tutazidi pia kupigana na hiyo nini manzee.
Mm.
Juu pia hata yeye mwenyewe akitoka hapa asubuhi alikuwa ameniambia kuna vitu zake nyumbani na pia anataka kwenda kuzitoa zote.
Tuuze zote. Kitu ya maana ni Mungu wa Mungu.
Lakini mimi sioni kama kuna faida yoyote yenye mtu atafanya ati mtu aumie ndio ugain. Guys, acha tumalizie hapa kwa leo. Mimi sina kitu yote ya kuambia tena. Mimi naamini Mungu ndio kila kitu.